Hekima na mbinu ya kufanya maamuzi ya kuoa au kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maamuzi ya kufanya ambayo unafanya kwenye kuoa au wakati unaolewa, haya ni moja ya maamuzi ambayo huwa ni very maamuzi ambayo ni magumu mno. Bwana Yesu asifiwe. Na namba kubwa ambayo tupo hapa ndani ni sote tupo single. Amina. Sasa lazima ujifunze hekima ya kiungu ya kufanya haya maamuzi, kwa sababu hauwezi ukamjua yupi sahihi na yupi sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini inatupasa tuwe na hekima ya kiungu ya kufanya maamuzi? Sababu ya kwanza, Methali 20 mstari wa 6. Watu wengi hujidai kuwa na upendo usiokoma, bali mtu mwaminifu ni nani awezaye kumpata? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia yenyewe inatuuliza kwamba ni nani anaweza kumpata mtu mwaminifu. Kwa hiyo kwa macho ya kawaida ina maana haiwezekani kufanyaje kumpata mtu mwaminifu kwa macho ya kawaida hivi. Ni moja ya swali ambalo limekuwa ni ligumu kumjua huyu ni nani, huyu si nani, kwa sababu kila mmoja anakuja na sababu yake. Ninakupenda, sitakusaliti, sitakuacha, sitakufanya nini, nitakuwa mwaminifu. Si ndio hali ambazo tunapeana? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukweli ni kwamba ni nani anamjua huyu ndiye na huyu siye? Sawa. Hata shetani alivyokuja wakati anamdanganya Yesu, alikuja tu na sauti nzuri tu ya kushawishi. Shetani wakati anamdanganya Eva alikuwa na sauti nzuri tu, so ile ambayo tumeizoea kwenye movie, sio hiyo. Amekuja tu na sauti nzuri ya kushawishi. Lakini sasa unamwamini nani? Ni moja ya swali ambalo limezua na kuleta changamoto kwa watu wengi ambao tunatamani kufanya maamuzi ya kuingia kwenye ndoa, lakini sasa tunashindwa kumjua ni nani ni mwaminifu. Kwa hiyo lazima tuhitaji hekima ya kimungu. Biblia inasema na kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa, si ndio? Kwa hiyo lazima uwe na nani? Na Mungu kwenye akili katika kufanya maamuzi ya kuoa au kuolewa. Sababu ya pili, kwa nini tunahitaji tufanye? Kwa hiyo tunafanya maamuzi ya kiungu kwa sababu kumpata mwaminifu ni ngumu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lazima tuchague kwa uangalifu kwa sababu kumpata mtu mwaminifu ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Na sababu ya pili, watu waaminifu hawapo. Zaburi 12 mstari wa kwanza inasema, Bwana tusaidie. Huyu ni Daudi anaimba, anasema Bwana tusaidie, kwa kuwa wacha Mungu wako wametoweka, waaminifu wametoweka miongoni mwa wanadamu. Sasa huyu ni mfalme, alikuwa amewaangalia, labda usikuta alikuwa anatafuta watu wa kuweka kwenye vitengo mbalimbali katika idara zake, lakini kila anayemtazama ana mapungufu, kila anayemtazama ana mapungufu, na upungufu ambao anauona ni uaminifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni moja ya swali ambalo ni moja ya mambo, ni sababu ambayo pia inatuweka kwenye koma, inatuweka kwenye bracket. Haya maamuzi unayafanyaje? Kwa sababu swala la kufanya maamuzi ya ndoa hii ni maamuzi ya mwanzo mpya wa maisha. Sio maamuzi ambayo utasema niingie tu kwa sababu nina hisia au niingie tu kwa sababu nimependwa au kuna mkaka amenishawishi anioe. Ni sababu ambayo lazima uangalie kwa makini, kwa sababu waaminifu hawapo. Ila si kwamba hawapo, wapo, ila Mungu anawafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Samuel, Mungu alimwambia Samuel dhahiri, tatizo lenu ninyi mnatazama nje, lakini mimi Mungu ninatazama wapi? Ndani. Kwa hiyo unaweza ukamwona nje ni mzuri, ni mwaminifu, ndio kwa ukimtazama matendo yake na swaga zake, mtu wa Mungu, pastor si ndio huyu, lakini ndani ni nguruwe, ni simba. Biblia inasema hivi, wapo kondoo waliojivika, wapo simba walao kondoo wakijivika ngozi ya nini? Ya kondoo. Kwa hiyo ni kondoo, ni simba katikati ya kondoo wakiwa na sura ya nini? Ya kondoo. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo tunahitaji uangalifu mkubwa sana.